Star wa mpira wa miguu kutokea Ureno Cristiano Ronaldo ambaye anakiwasha pale Manchester United, tunafahamu mapema alikuwa anafanya interview na moja kati ya watangazaji ambao ni wakubwa tu katika upande wa mpira. Sasa huyu jamaa anajiita Piers Morgan ambaye alifanya mahojiano na Cristiano Ronaldo, na Cristiano Ronaldo ameweza kufunguka mambo mengi sana ikiwemo mambo ambayo yanapatikana katika klabu yake ya Manchester United. Cristiano Ronaldo, moja kati ya vitu ambavyo ameviongea ni kuhusiana na kusalitiwa yeye kwenye klabu yake ya Manchester United kutokana na kocha na baadhi ya wachezaji ambao wamesema ni wachezaji ambao wanafahamika na ni wakubwa katika klabu hiyo, lakini wanamfanyia uhasama. Lakini pia amezungumzia yeye kuweza kuongelewa vibaya na moja kati ya wachezaji ambao walishacheza naye katika klabu hiyo ya Manchester United kipindi cha nyuma, Wayne Rooney, ambaye amesema kwamba Wayne Rooney anamuongelea vibaya na yeye hajui sababu ya Wayne Rooney kuweza kumuongelea yeye vibaya, lakini watu wamejumuisha ama wameunganisha na Cristiano Ronaldo, ukitegemea bado anafanya vizuri katika mpira wa miguu na Wayne Rooney amestaafu. Kwa hiyo Wayne Rooney ni kama vile ana jealousy na mshikaji. So ameweza kueleza pia Cristiano Ronaldo miundombinu ambayo aliiacha Manchester United miaka ya nyuma, unaambiwa ni miundombinu ile ile ambayo ameweza kuikuta tena katika klabu hiyo ya Manchester United baada ya kurudi katika msimu huo. Sasa unaambiwa Cristiano Ronaldo amefunguka mengi na kusema kwamba uongozi wa Sir Alex Ferguson ulikuwa ni mzuri zaidi kuliko uongozi wa sasa hivi, kwa sababu ameweka kidogo masiara, akasema hata wapishi hawajabadilika kabisa, kwa sababu alikuwa anategemea yeye akirudi Manchester United kuna changes nyingi sana ambazo angeweza kuzikuta, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna changes kubwa ambazo yeye ameweza kuzikuta, kwa sababu vitu ni the same, yani vitu ni kama vipo vile vile. Haya ni baadhi ya maneno ambayo Cristiano Ronaldo ameweza kuiongea katika mahojiano hayo ya hichi kipindi, takusikilizisha hapa, lakini pia tutaendelea kudiscuss hili swala. Lakini kabla ya yote ni kujuze tu kwamba Cristiano Ronaldo kutokana na haya mahojiano ameweza kupigwa faini ya pound milioni 1 ambayo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2.7. Haya ni maneno ambayo Cristiano Ronaldo aliweza kuyaongea katika mahojiano hayo.
They're trying to force you out.
Yes, not only the coach, but the other two or three guys there around the club.
At the senior executive level.
Yes, that I felt betrayed.
And you think they're trying to get rid of you?
Honestly, I shouldn't say that, I don't know, but listen, I don't care. I'm always, people should listen the truth. Yes, I feel betrayed, and I felt that some people that don't want me here, not only this year, but last year too.
Hayo alikuwa ni maneno ya Cristiano Ronaldo, anasema kwamba anahisi kusalitiwa na wanaomsaliti ni watu ambao anazungukwa nao pale pale katika club, na hawakumtaka tu, sio mwaka huu, hata mwaka jana pia walikuwa wanamfanyia vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa havielewi kuhusiana na masuala mazima ya team. Tunajua sasa hivi Cristiano Ronaldo sasa hivi anapigwa benchi sana, kwa hiyo tunaweza kuwa tunaamini hichi kitu ambacho kinaendelea. Na kwa kuongea haya Cristiano Ronaldo ameweza kupigwa fine. Sasa hii fine pia inazidi kuwaaminisha watu kwamba kweli alichokiongea Cristiano Ronaldo ni kitu cha uhalisia kabisa. Sasa ndakusikilizisha pia hii ambayo alizungumzia kuhusiana na kutokuwa na mabadiliko katika klabu ya Manchester United toka Sir Alex Ferguson alivyostaafu.
Since the Sir Alex Ferguson left, I saw not evolution in the club. The progress was zero. For example, we have an interesting point that how the club as Manchester United, after sack Ole, they bring sport directive Ralf Rangnick, which is something that nobody understands. This guy is not even a coach. A bigger club like Manchester United bring sport directive, surprise not only me, but all the world. You know, nothing changed. Surprisingly, not only the pool, the jacuzzi, even the gym, even some points, the technology, the kitchen, the chefs, which is I appreciate, lovely, lovely persons. They stop in a time, which is it surprised me a lot. I thought I will see different things, different.
Hayo ni maneno ya Cristiano, sio ya kwangu. Anasema kwamba anashangaa baada ya Alex Ferguson kustaafu ameletwa Sport Directive ambaye yeye mwenyewe hata sio kocha. Ni kitu ambacho kinamshangaza yeye, mtu gani anaweza kaongoza timu wakati yeye mwenyewe sio kocha. So Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yamemfanya Cristiano Ronaldo pia aweze kupigwa faini hiyo ya pound milioni 1 ambayo ni sawa sawa na bilioni 2.7 za Kitanzania. So niambie, unahisi kwa kiwango cha Cristiano Ronaldo sasa hivi, je, astaafu kwa haya mambo anayofanyiwa, ama unadhani timu gani inamfaa zaidi Cristiano Ronaldo ukiachana hii ya Manchester United ambaye anapigwa sasa hivi, ni kama anapigwa vita ama ni kama anajaribiwa kufukuzwa na watu kidesign fulani. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe kama bado, basi turn on notification pia ili uwe mtu wa kwanza kupata habari, burudani na matukio kila unapo-upload kupitia YouTube channel yetu. Sasa hivi nasema thank you for your time.